Ladies and gentlemen, hi, mimi niko poa, sijui wewe, utaniambia kwenye sehemu ya comments hapo una feel vipi, lakini vipi kuhusiana na vibe ambalo umeamka nalo leo, umeamka saa ngapi ama haukulala kabisa? By the way, nina story mkononi mwangu kuhusiana na burudani. Of course ni time ambayo tunatamani to enjoy, tunatamani kupata vitu ambavyo ni unique na kitu kigeni ama kitu kizuri ni kuhusiana na ujio wa ngoma ya Diamond Platnumz ambayo amemshirikisha Lil Wayne. Good news, can you clap kama umependa huko au sio? Kwa sababu ni kama mziki umekuwa hivi. Baada ya Harmonize kutu address ujio wake na ngoma na Nicki Minaj, mwanadada ambaye anafanya vizuri ya kutokea huko duniani kwa maana ya USA. Diamond Platnumz bana ameamua pia kutu address kuhusiana na ujio wa ngoma yake pia na Lil Wayne. Sasa unaweza ukajiuliza Diamond Platnumz amekuja kufunika zile tetesi za Harmonize na Nicki Minaj ama ni wakati wake ambao pia ameamua kutu address kuhusiana na kitu hicho. Of course kionjo hicho bana nitaku address hapa ambacho ameweza kushare na sisi kupitia Insta story yake kuhusiana na ujio wa ngoma hiyo, ingawaje katika caption ambayo ameiattach kwenye kipande hiki cha video ama kipande hiki cha sauti ameandika hapo Lion featuring Lil Wayne, kwa maana ya Simba featuring Lil Wayne, ngoma ambayo inawezekana ikawa inasubiriwa zaidi. Kama utakuwa unaitizama vizuri kionjo hiki utagundua ni post ambayo ni repost ambayo tayari ishapostiwa na mtu mwingine kwenye Insta story yake. Ingawaje alimtag Diamond Platnumz, that's why akaweza kuipata. Sasa inawezekana mtu ambaye aliposti kipande hiko cha video ni mtu ambaye ni wa karibu zaidi ama ni mtu ambaye anafahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea. So hii si mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kufanya ngoma na Lil Wayne. Utakumbuka ameshawahi kufanya ngoma na Ne-Yo, ngoma ya Mario, ngoma ambayo ilifanya vizuri kabisa katika platform za kimuziki, lakini pia ilimfungulia mlango fulani hivi wa mafanikio Diamond Platnumz kufahamika huko duniani. Utakumbuka pia ngoma ambayo amefanya na Omarion, Africa Beauty, ambayo ilikuwa ni one of the favorite song kutoka Tanzania, ambayo ukifika Bongo ukaipiga kwa wakati ule, kuna mtu ambaye anaweza kaacha shughuli zake na akaamua kusikiliza ama kucheza pia. Usisahau kuhusiana na ngoma ambayo alifanya na Rick Ross, Waka Waka, ngoma ambayo ilikuwa ni moja ya smash hit, ingawaje video yake ilizua utata na vitu kama hivyo, ya vitu vilikuwa ni vingi kutokana na maudhui ambayo yalikuwa yanapatikana katika video hiyo, lakini moja of the best song kabisa kuwahi kuhappen katika tasnia hii ya kiburudani. Utakumbuka amefanya na Morgan Heritage, kafanya na French Montana. So ni ngoma nyingi ambayo Diamond Platnumz ameweza kufanya na watu kutokea huko ughaibuni. So hii sio mara ya kwanza, na usishangae kusikia kitu kama hii, kwa sababu tayari ameshajitengenezea uwanda mpana kwa maana ya branches zile matawi kutokana na muziki ambao tayari amefanya. Ukija kwa Afrika kafanya makubwa huko, Davido kafanya, unajua na Tiwa Savage kafanya, Mohombi huko Ulaya kafanya. So Diamond Platnumz katika ngoma ambazo ni collabo sio mgeni kabisa, na usishangae akawa ameua vibaya. So tusubirie tu nini ambacho Diamond Platnumz bana anatuletea kwenye ngoma hiyo ambayo inawezekana soon ikawa released, kwa sababu ya time ambayo iko sasa hivi ni soko la kiushindani, kila mtu anajaribu kufanya kwa ukubwa wake ili kuona kibiashara inamlipa vipi, lakini pia kukuza tasnia ya kiburudani kutokea hapa Tanzania, usio? And guess what, kuhusiana na icon iliyokuletea story hii ni Voice of Siraji Chapa kutokea Mwendokasi TV. Unaweza kunisanua kuhusiana na wewe kwenye comment section hapo.
'Cause we don't need no money, we don't need Ferrari.